Alivyoalikwa na tulimuuliza maswali. Sasa ukiwa ni bold utauliza swali lolote kwa kiongozi yoyote, provided kwamba umeliuliza kiheshima. Sasa mi baada ya kutumikia hii fani kwa hii miaka 30 nimekuwa nikiliangazia mno bunge kwa muda mrefu, na katika hili bunge letu lazima tukubali ni bunge lina dominance ya Chama cha Mapinduzi, limefanya mambo makubwa mazuri, lakini kuna watu wenye boldness fulani kule bungeni wamekosekana. Matokeo yake kuna baadhi ya mambo ambayo bunge letu limefanya ni mambo ndivyo sivyo, hakuna anayejua kwamba mambo haya ni ndivyo sivyo, kwa sababu hata baadhi ya wabunge wenyewe, waheshimiwa wabunge wetu, hawazijui kanuni za bunge. Wako wanasheria nguli kule bungeni, wazuri kabisa. Tena mimi nimesoma sheria, ni kama sisimizi tu kwenye sheria. Wako wanasheria waliobobea, wako bungeni miaka na miaka. Kuna vitu ambavyo bunge linafanya wanaviacha vinapita. Sasa mimi ambaye ni Mtanzania nikiangalia namna ile naingia huzuni, naingia hasira na kusema kwamba sasa bunge la Tanzania linahitaji watu taipu yangu ambao tutalisaidia bunge letu, kumsaidia mheshimiwa spika wetu, kumsaidia rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, bunge litimize wajibu wake kama bunge. Bila mijitu bold, bunge litakuwa linapelekwa pelekwa. Sasa kuna hoja niliwahi kuiandika ilisumbua kidogo, nikaitwa mpaka kuhojiwa bungeni. Nisingependa kuirudia kwa sababu matokeo ya yale mahojiano sijapewa, lakini ni kitu ambacho nikisema ni cha kweli kabisa kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo tunatakiwa kumsaidia Dr. John Pombe Magufuli kwa kuwa bold na kusema ukweli. Kule kule Jamii Forum ilitokea mgogoro kidogo wa CAG, watu kama mnaukumbuka. Katika ule mgogoro bunge likatoa azimio kwamba hatupokei ripoti ya CAG kama imesainiwa na Profesa Assad. Sasa hakuna hata mbunge mmoja ambaye aliona kwamba hili haliwezekani. Mimi ni mwananchi wa kawaida wala sio mbunge. Nikaandika kule Jamii Forum kwamba jamani, bunge lisipopokea ripoti ya CAG linavunjwa. Waliotoa azimio lile ni waheshimiwa wabunge wetu na wanasheria makini, hawakuliona. Nikaandika kule Jamii Forum kwamba bunge limetoa azimio batili, na nikasema kabisa kwamba jamani, wabunge wetu kama hamjajua, zikipita siku 7 msipopokea ripoti ya CAG bunge linavunjwa. Sasa wakati huo nadhani hata upande wa rais ilipokelewa kimya kimya, hawakujua kwamba kumbe hata rais akipokea ripoti ya CAG lazima aipeleke bungeni. Sasa vitu vya namna hii vimefanya mimi kama mwandishi sasa hivi nimefikia muda wa kustaafu, nimeamua kwamba jamani, na mimi nijitokeze niende nikamsaidia Dr. John Pombe Joseph Magufuli kule Dodoma. Lakini hakuna popote mmesikia nimechukua fomu, wala hakuna popote nimejitaja nimejaza fomu, wala sijaonekana picha popote nikikabidhiwa fomu wala nini. Lakini nimeamua kwamba jamani, this time tukamsaidie Rais Magufuli kazi nzuri anayoifanya kuwasaidia Watanzania. Nikimalizia swali lako dogo lile la ni wakati gani sasa mwandishi utaweka mpaka wa professionalism na kuingia kwenye siasa. Sheria imeweka wazi kabisa kwamba watumishi wa umma wengine wote wana uhuru wa kwenda kugombea nafasi zote za kisiasa, lakini wakati anakwenda kugombea anachukua likizo. Akiteuliwa na NEC kuwa mgombea rasmi wa chama, ndio pale sasa anastaafu kazi yake. Kwa hiyo hata sisi waandishi, ukiamua sasa kwamba jamani nakwenda kugombea, unachukua likizo. Na hicho ndio kitu ambacho na mimi nakifanya kwenye kipindi hiki cha leo cha Jicho Letu ndani ya Habari. Wapenzi watazamaji wangu wa Pascal Mayalla, kwa mchango mkubwa ambao nimekuwa nikiutoa kwenye hili jukwaa letu la Jicho Letu ndani ya Habari, kipindi cha leo ndio kipindi cha mwisho na staafu kwa kuchukua likizo ya kwenda kugombea. Nikipitishwa na staafu jumla, nisipopitishwa kuwa mgombea Narudi kama nitakubaliwa kurudi, it's fine. Nisipokubaliwa nitarudi katika fani nyingine. Lakini kwa upande wa wateule wa rais, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli amefanya kazi nzuri sana. Sasa wale ambao rais amewateua wamsaidie, alafu wakaamua wanataka kwenda kuomba ubunge, rais ana mamlaka ya kumteua mtu yoyote na ana mamlaka ya kumtengua mtu yoyote bila kuulizwa na mamlaka mengine yoyote. Kwa mimi nikikuteua, bwana nisaidie, Bwana Nyanda uwe mkuu wa mkoa wangu wa Dar es Salaam. Mimi Alois Nyanda nikaona kwamba mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam bwana ni mwepesi mno, mimi natamani niende bungeni ili niweze labda kuteuliwa waziri. Kwa hiyo nakuja kumwambia Mheshimiwa Rais, mimi naomba wote wateule wa rais wote walioingia kwenye siasa nakupa, wote walioingia kwenye siasa wote wameomba kustaafu na rais amewaruhusu. Kwa hiyo rais ameshateua wengine, wale wasipopitishwa na vyama vyao hakuna uhakika kama rais atawapokea tena. Jamani, na mimi nachukua fursa hii kushukuru timu yote ya Star TV kunipa fursa, na mimi napumzika sasa na kutupa karata yangu mahali. Mtasikia nikipita, nisipopita nitarudi kwenye fani kwenye maeneo mengine. Asanteni sana.
Asante sana. Nakuja. Asante sana kaka yangu Pascal Mayalla. Kwanza nimekuwa surprise kama hivyo, na dakika zimekwisha na muda wetu umekimbia kabisa. Wengine wanaweza wakaanza kutoka hapa wakaanza kuuliza labda ka chama gani, chama gani. Hem, tuambie unakwenda kwenye chama gani sasa, angalau kwa dakika moja.
Nisingependa kusema ili nisitumie umaarufu wangu na nafasi yangu kupata undue advantage. Ndio maana sijawahi kusema chama gani wala jimbo gani wala kuonekana popote, lakini natupa karata.
Aya. Tumemwacha Pascal Mayalla amestaafu na mimi naandika records ya kwamba kipindi chake cha mwisho amefanya na mimi wakati ana staff.
Naweka Hansard.
Tunaweka Hansard vizuri, kumbukumbu zitarejea kwamba wakati anakwenda kugombea ubunge huko anakoenda, ama cheo chochote kinginecho anachoenda kugombea, mimi na nguli Moses Mathew tulikuwa wa mwisho kumhoji mheshimiwa waziri mtarajiwa, labda huwezi jua, unajua bana maisha haya bana. Haya.
Pengine nadhani mtazamaji wangu.
Una chochote cha kusema?
Yeah.
Usije kana wewe unaniaga hapa.
Pengine mtazamaji wangu anayetutazama ameamini kwamba sikurupuki na wala nikikosea.
Unaona niambia unaenda Kigoma bana. Utafiti.
Yaani sikosei, nikikosea basi ni bahati mbaya. Ndo hayo kama hayo. Hakuna mtu anajua kama Mayalla anakwenda kusafu, lakini uchokonozi wangu na ndo huo ndo umahiri kusema ukweli, guts ndo zimemsababisha bwana mkubwa anakimbia kule.
Anakwenda kugombea.
Lakini pengine you never know, anaweza kapata ubunge wa kuteuliwa rais ana
Lakini anakwenda kinyang'anyiro, you never know, anaweza akafanya chochote.
Of course, of course. Lakini nataka nimwambie kaka Mayalla anapoondoka afahamu kwamba waliokwenda mjengoni wote walikuwa na mawazo kama Mayalla kwamba wanaokwenda kule bwana hamna, hawatendi haki, yani hawafinyi pale. Sasa na yeye asije akawa naye ni ceremonial member of parliament. Ukienda pale na watu huwa mawazo yanaishia pale nje ya mjengo, ukiingia unaringa.
Kuna mtu mmoja aliniambia, nitamuuliza Pascal kwa dakika moja. Kuna mtu aliniambia hivi, kuna organization structure kwamba unatoka huko wewe na muhafidhina, very conservative, yeah? Wewe bana ni mtu wa misimamo, lakini ukifika kwenye jumba unakutana na house style. Kwamba sikiliza Pascal, utaratibu huu waga huko hivi. Ukienda huko unakoenda wewe, sikiliza, tutakufuta hapa sasa hivi. Wasiwasi wa huyu ni hivyo kwamba unaweza ukafika pale ukakutana na organization structure, parliament structure, kwamba bana Pascal, tunaelewa unachokisema. Unafikiri humu hamna watu wenye akili kama zako? Utaratibu huko hivi. Bana, mimi tukuage na kukuaga Pascal, muda wangu umekimbia. Tunakutakia kila laheri sana kwenye kila unachokiamua kwenye maisha yako, na ukale pension ya ustaafu mwema. Nakutakia kila laheri kakangu. Labda kama una neno la mwisho.
Asante sana. Neno langu la mwisho ni dogo tu kwamba kwanza Dr. John Pombe Joseph Magufuli anafanya kazi nzuri sana. Ana timu nzuri ya watu wanaomsaidia, mawaziri, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, watendaji wakuu na wabunge, lakini kuna viongozi wengine hawamsaidii Rais Magufuli kiukweli ukweli. Sasa mimi ninatamani nikiingia bungeni na kwenda sio kumsaidia tu Rais Magufuli, nadhani kumsaidia mpaka Mheshimiwa Spika na kuwasaidia baadhi ya wabunge ambao wanajua sheria, taratibu na kanuni, wanaacha. Ndio maana mmenotice kwa bunge hili limebezwabezwa mno, limebagazwa, limesemwa vibaya, kwa vile hakuna mijitu bold enough ya kumwambia Mheshimiwa Spika hapa hatujakaa vizuri hapa. Na mimi ndio kitu ambacho kama nitapata ridhaa na kwenda kukifanya ili kumsaidia Rais Magufuli, na tunakwenda moja kwa moja kwenye uchumi wa kati.
Asante sana Pascal Mayalla.